Sitakuwa nakuja kule nyumbani kwenu kwa sababu yule kaka yako ana roho mbaya sana. Juzi nimekuja, yani alinitukana, oh, mara tunavaa miwani, nikaona nazitamani hizi miwani, nikamibidi nipite hivi. Kwa hiyo nikwambie kitu kimoja, nataka nikupeleke town. Kule kijijini kuna mambo mengi sana. Sawa? Sio kama huku kijijini kuna miti huku mapori ni mengi. Yaani huku muda wote kujeruhiwa ni haraka. Kwa hiyo mimi nataka nikupeleke da.
Sawa.
Na kitu kingine tukishafika
Sasa jana nilikuja akaniambia kwamba amepata mchumba, sijui kutoka kule Dar es Salaam, sijui mimi tuachane nini. Sasa mimi nawaza kuna vitu nilimpa alitumia, na wewe mwenyewe ulikuwa unakula. Hadi na kile kiwanja nikuchangia kununua na nili kiwanja kile nikuchangia hela kanunua.
Kijana, kitu ambacho ukijui ningependa ukitambue. Rebeka hawezi kuolewa na mtu yoyote. Kuna vijana wengi shazi wanakuja, watoka mjini, watoka Moshi, watoka Arusha, lakini hawajafaulu kuwa naye. Kwanza Rebeka mimi mwenyewe nampenda, ni mdogo wangu, nampenda sana. Kwa hiyo naomba utambue hilo kwamba Rebeka mimi nampenda. Kile ninachokifanya ni kwa ajili ya Rebeka. Kwa sitaruhusu wala kutoa nafasi kwa mtu yeyote yule kumpenda Rebeka. Na kwa kile ambacho unakisemea, kila mmoja anakuja anasema. Juzi mwingine alikuja anazungumza kwamba Rebeka, oh, nimempa sijui nini simu, sijui nimemnunua cherehani. Sawa, umenunua cherehani, amekulazimisha, si hajakuomba. Alafu leo huyu unalikuja unanitisha, unapiga mikwara kiwanja. Sijui alikuwa anakunyang'anya mfukoni, sijibu ni hamna.
Bwana shemeji. Bwana shemeji.
kule da, kazi ni nyingi za kufanya.
Ndio.
Yaani wewe kazi kule ni nyingi sana. Na nitafurahi nikifika na wewe jinsi ulivyo, yani umekaa vizuri sana.
Sawa.
Yaani kule wanaume wa kule da watanionea wivu.
Sawa.
Unaona? Yaani kule nitakuwa handsome wao mimi. Wakiwa wanauliza, "Oh, Isaya, umepata wapi katoto kazuri kama hako?" Ambia ako nimekapata kijijini. Kule kijijini kuna wanawake wengi sana wazuri, ila uwe na imani. Unaona? Kwa mimi kule nitakachokifanya, nitafanya kitu kizuri sana nikienda na wewe, watu wengi watafurahi. Ndio maana mimi nataka nikupeleke kule da. Na kitu kingine nilichokuwa nataka nifanye, itakiwa kesho, yaani kesho uende ufanye fanyavyo uweze kumuiba kakako begi la nguo uje twende, sawa?
Sawa.
Eh.
Lakini sasa sijakataa.
Eh. Eh.
Sawa.
Eh.
Je, nawezaje kutoroka wakati mimi kaka hajaniruhusu?
We mtoroke. Kwa sababu gani? Kakako hataki uolewe. Mtoroke. Wenda kuwa kakako anakupenda kimapenzi, we mtoroke. Sawa?
Ah, sawa, lakini kakaangu anawezaje kunipenda kimapenzi wakati ni yule kakaangu na tumetoka tumbo moja, baba moja, mama moja?
Unasikia? Usichokijua, mimi kesho nitakupigia simu asubuhi. Wewe cha kufanya mtoroke kaka yako, sawa? Na hisi leo atakuja kwambie, utakutana naye leo muulize kwamba kaka, mimi nimekubali, nataka niende kuolewa na yule. Kesho tunaenda da. Akikataa mtoroke, sawa?
Sawa. Aya, nikitoroka sasa ndo nimeshatoroka, si ndio hivyo?
Eh.
Je, nikifika huko mjini alafu nikateseka, nitaenda wapi wakati huko kakaangu nimeshamkosea?
Hauteseki. Hauteseki, upo na mimi. Unaona, mimi Isaya nitakutunza. Sawa? Kule da nina mitego mingi, nitakutunza. Sawa? Hauteseki. Wewe usiwaze. Na yani ulivyokuwa mzuri wewe. Hadi kijiji wataniona, yani watanishangilia yani. Da, yani nimeenda kupata handsome, yani mwanamke hivi fulani hivi, yani wa ndoto zangu. Da. Aisee. Hebu ngoja kwanza tujipige selfie moja.
Sawa. Ah, kaka, hiyo simu yangu bwana, si unaiona ilivyo ni ndogo.
Hii inatosha.
Ah, bwana, sio kweli. Sasa inatosha kitu gani? Ndo nimeshasema sasa.
Si. Unajua nikwambie kitu kimoja. Basi haina shida, wewe nenda nyumbani, utakutana na kaka yako, mwambie kwamba kesho mimi naenda da. Akikataa mtoroke, sawa? Mtoroke akikataa.
Nitajaribu.
Sawa?
Sawa.
Haya, haina shida, unaweza ukaenda. Wewe akikataa mtoroke.
Aya.
Haya, poa poa.
Sawa, usinifelishe. Niko kwa ajili yako. Wewe ni maua yangu. Wewe ni maua yangu. Sawa? Ah, bye. Ah, yaani siamini kukupata wewe. Ah, yeah. Wewe ni mzuri sana. Kama dikijicho mpaka tanishangaa mimi. Kwenda na kitoto kizuri kilichopupia nimetoa kijijini, alafu akiniambia naambia nimetoa Arusha. Nyama kama huu.
Ah, Rubeni.
Mambo vipi?
Samahani, nimekumbuka bahati mbaya.
Na najua kanuni ya vijana. Nafahamu kanuni ya vijana. Wala usiogope. Jisikie amani.
Salimiane kwanza.
Habari yenu bwana?
Habari za asubuhi.
Nzuri, kwema.
Ah, ila wewe ni shemeji yangu nakumbuka.
Wewe ni shemeji yangu?
Eh.
Kwa nani labda?
Kwa hiyo pale nyumbani nakaa na nani?
Pale naishi na mdogo wangu anaitwa Rebeka.
Rebeka.
Na.
Huyo huyo sasa.
Kwa hiyo ndo unayemchumbia Rebeka?
Aseme siku za nyuma nilikuwa namchumbia mimi. Ila sasa
Shemeji yako nani?
Wewe hapo umefika mbali. Dada yako kabisa namtongoza tumbo tumbo au ni dada yako kiaje? Sijui hapo kati imekaeje.
Naomba uelewe. Labda nizungumze na nirudie kwamba nimesema hivi, kwenye himaya hii mzunguke muende mrudi hapa hapa. Haiwezekani Rebeka mdogo wangu mimi kuolewa.
Sasa swali, hata utapateje wajomba utawapateje? Utaki
Mimi nampenda dadangu Rebeka, na kama ni mtoto nitampatia, na chochote kile anachokihitaji mimi nitampatia ili kusudi asiteseke.
Hadi mapenzi utamupa?
Nimekuambia hakuna ambacho kitashindikana. Inabidi muelewe vijana, muelewe kabisa. Inabidi muelewe vijana. Kwani kuna ajabu gani hapo, kitu cha kushangaa?
Ehe, naona mnalumbana. Na mimi ndo mganga kwenye eneo hili. Wewe kama Jasi nikwambia. Eh? Yaani hapa kwenye hii eneo hili hadi nyoka paka wananiogopa. Haya, na wewe unataka nini kwa dada yako?
Lazima niishi na dadangu. Unatetea haki yake.
Kuna kijana anatoka mjini Dar es Salaam atakuja kumuoa. Na ameshaniambia nimfanyie mpango. Shida nini na nyie?
Sasa wewe ni mganga au ni nani?
Mimi ni mganga. Kwa hiyo naomba ujiheshimu. Nitakugeuza msukule sasa hivi.
Mganga gani anatembea peku? Umetoka
Hizi ni mila na mizimu zetu zinasema hivi. Kwa unaniongea mimi?
Kwa sasa umekuta unalumbana hapa. Sukapitiliza ukaenda, kwani yanakuhusu nini haya? Mimi natetea haki yangu.
Yananihusu kwa sababu kuna kijana anayekuja kumuoa dadake na huyu hapa. Ametoka kutoka mjini safari zake. Ametoa nauli. Amekuja mpaka kwa ajili ya kumuoa dada yake.
Mimi nahisi hapo huyo kijana hanizidi vitu ambavyo nimeshagharamikia kwa dada yake na huyu. Na huyu anavyosema nampenda. Hata kama amegharamikia hawezi kunifikia mimi. Kwa mimi ndo nitakayemuoa.
Yaani yeye kijana amekuja, mahali anayo, gari anazo. Wewe utamzidi nini? Kitu ambacho umemzidi, unaishi kwenye vijumba vya ajabu ajabu.
Gari anayo inaharibika, akianguka inaharibika. Haya, majumba nayo, mimi na mashamba, yani maheka na mahekari karibu takriban heka 100 na
Hizo heka za 100 ukiuza hata nusu ya gari haifiki, hata matairi hayafiki.
Mganga, ni kipi ambacho umekifuata? Unajua nashindwa kuelewa kwenye mtaa huu. Kila watu wako hivi, wako hivi. Haya, tuna jambo letu, unaingilia.
Kwa sababu moja, huyo kijana anampenda na anaweza kumtunza. Kubali basi dada yako aliwe sehemu salama. Si nishakwambia?
Dadangu hawezi kuolewa.
Na kama una shida kijana yule aliyoko da ili akusaidie, kama ni pesa au mbuzi. Nyie waganga si mna shida na mbuzi, basi utajia mbuzi nyumbani.
Hapana, mimi nimekuja hapo kwa msaada tu binafsi. Amesema nimsaidie. Wewe kama unaweza kukataa dada yako asiolewe sehemu salama, unataka nani amuoe?
Kwa niaba yangu mdogo wangu hajapungukiwa. Mganga, naomba utambue, fanya kazi zako za kiganga, acha kuingilia masuala ya maisha wenzio. Sawa? Nilipewa usia na ulinzi na saha kumlinda dada yangu asiharibike wala asipotee.
Mimi hapa nimekaa kwenye huu ulimwengu kwa ajili ya kusaidia watu. Nitaanzaje kusaidia watu?
Hivi huyu mtu ametokea wapi? Au huenda ulikuwa umezungumza naye?
Shida ni wewe, kwa nini umpende dada yako? Labda huenda ameumia. Kwa nini kaka na dada muoane?
Ndio maana waganga mko maskini. Kwanza ona, uko peku, bora ungevaa hata kiatu cha pembe la ng'ombe tungeelewa mitaa hii. Haya basi, haina shida, tutamuona kijana kama atafika. Niko hapa, nimeapa, siwezi kukubali mimi, siwezi kabisa. Nimekata wote wote, wewe na yule na wewe mganga. Kwa taarifa yako, umbea kwenye mtaa huu kwa himaya yangu hii ishie leo. Sitaki kabisa kusikia hiyo habari ya utetezi. Sijui namtetea nani, ametoka sijui da, sijui namtetea. Fanya kazi baba, achana maswala kabisa hayo ya hiki kijiji.
Na kwa taarifa yako, Kwa taarifa yako, kesho inawezekana kwenda mjini.
Utaumia. Tutaona.
Hivi wewe unalumbana na mganga? Shakwambia dada yako mimi ni mali yangu, na wewe wadaa hamuwezi. Mimi nakwambia.
Sikiliza, mganga mwenye mganga gani? Mganga yuko peku, mganga anategemea msaada kwetu, mganga anategemea apewe msaada huko. Sikiliza, wote wawili mnachokilumbania hapa, mpaka mganga kutoka huko ni kelele zetu, kwani anajua nini? Isipokuwa uangalie alichokuambia, ukizingatia utageuzwa msukule mara moja, ila wote hamtafaulu kuwa na huyo kijana. Nimeapa chana kweupe, haiwezekani. Zingatia hilo, utakuwa msukule.
Kaka mtu, kaka mtu, zingatia hivi. Kumuoa dada yako sahau, mimi ndo nataka muoa na yule wadaa hawezi, na siwezi kuwa nalumbania ujinga, mimi naondoka.
Safari njema. Mtu anakuja anajishaua, oh, nimetoka wapi na hekari 100. Mdogo wangu arime arimie wewe mtu. Oh, kale kajana kanakuja na vimwani. Keti kametoka da huko eti. Ah, na shida dada yako. Nilishaga kataa. Hawataki kutambua. Na huyu mganga amejiingiza, amejiingiza. Nataka nije nicheze naye.